Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mahakama ya Afrika Mashariki leo imetupa mbali maombi ya dharura ya viongozi wa vyama vya upinzani wakiongozwa na Freeman Mbowe kutaka mahakama kuwasikiliza upande mmoja kusitisha utekelezaji wa baadhi ya vifungu katika sheria ya vyama vya siasa ambavyo vinadaiwa kukiuka mkataba wa kuanzishwa jumuiya hiyo. Wakizungumza baada ya maamuzi hayo kutolewa na jopo la majaji likiongozwa na Jaji Monica Mgenyi kutokea Uganda, mwenyekiti wa Chadema amesema wataendelea kupinga maamuzi hayo.
Ya kidemokrasia ya kupiga kura iwe ni process ambayo tunahitaji kibali cha mtu. Hicho kibali hapana, ni kibali ambacho kinatakiwa kitolewe katika mazingira ambayo that is a bad law. Tutaikataa. Tutahamasisha wananchi wakapige kura kwa sababu huu ni mkakati wa makusudi. Na yako mambo mengi sisi kama vyama vya siasa tunayaona yanafanyika makusudi katika kipindi hiki. Uchaguzi sio tukio, ni mchakato. Na ili uchaguzi uwe huru na haki unaanza tangu hatua za mapema kabisa za uandikishaji wa wapiga kura. Kwa hiyo uchaguzi wa mwaka kesho umeanza hivi kwa kuandikisha wapiga kura. Hii wakikosa kuandikisha wapiga kura, hiyo haki mwaka ujao hawataipata. Uchaguzi hauwezi kuwa huru na haki. Sasa hatuwezi kushiriki sehemu ya kuona kabisa kwamba yanafanyika mipango, inafanyika mikakati ya makusudi ya kuvuruga uchaguzi mwaka ujao kwa kuwanyima jamii kubwa ya Watanzania wasiipate haki ya kujiandikisha kupiga kura. Hatutalikubali Kilimanjaro, hatutalikubali Arusha, hatutalikubali Zanzibar, hatutalikubali Mbeya, hatutakubali kokote katika nchi. Tunataka Watanzania wote wapate haki ya msingi ya kupiga kura. Na naomba Watanzania mtuelewe na waandishi wa habari mtuelewe.
Naye kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema sababu za kupeleka kesi hiyo mahakamani hapo.
Zile halijafanyika, wanakuja kulifanya, imebakia mwaka mmoja na miezi michache, kwa maana itafanyika mara moja, ambayo ni unconstitutional. Kwa hiyo tunaomba Mahakama ya Afrika Mashariki, kutokana na hoja ambazo mawakili wetu wamezitengeneza na wamezizungumza mahakamani leo, jambo hili liamuliwe kwa haraka, kwa sababu huu ni mwendelezo wa uvunjaji wa katiba, uvunjaji wa mkataba wa Afrika Mashariki, na ndio maana tumeamua kuhakikisha ya kwamba na wenzetu katika Afrika Mashariki wanaona ni namna gani ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inakandamiza misingi ya kidemokrasia katika nchi yetu. Mengineyo sina cha kuongeza, ni yale ambayo mwenyekiti ameyazungumza.
Aidha, wakili Fatuma Karume ambaye anatetea vyama vya upinzani anasema sheria ya vyama vya siasa inakiuka haki za kidemokrasia.
Kuwapa education, kuhamasisha, kuwa educate wanachama wao au wananchi bila kupata ruksa kutoka msajili wa vyama. Sasa serikali imeanza hiyo zoezi, inaanza hilo zoezi tarehe 23 kwenye hii kanda ya Kilimanjaro, lakini hawajapa muda wa kutosha kumuomba ruksa msajili wa vyama, kwa sababu msajili wa vyama vya siasa anatakiwa apewe notice ya siku 30, na serikali imetoa notice kwamba wataanza hilo zoezi juzi tu. Kwa hivyo hata siku 30 hawana kutoa notice kwa wananchi kwamba waanze wajitokeze kwa wingi ili kujiandikisha. Na nataka kutumia fursa hii kuwaambia wananchi mjitokeze kwa wingi sana kujiandikisha kwenye kitabu, hususan mkisikia tu jitokezeni, jiandikisheni. Sasa tumekuja hapa kuomba order interim ex parte bila upande wa pili kusikilizwa. Of course nina huzuni, lakini ndio profession yangu, huu sio kila mara utashinda. Leo tumeambiwa kwamba tuna hoja nzito sana, lakini wanahisi kwamba hawawezi kutupa order, amri bila ya kusikiliza pande Serikali. Kwa hivyo tumesikia hayo na tutakwenda, tutahakikisha tutawajulisha serikali, tutawaserve serikali na tutaiomba mahakama, kwa sababu wamekubali wenyewe kwamba hoja yetu ni nzito mno, kwamba hii kesi isikilizwe pande zote mbili karibu kabla hiyo tarehe 23 kama itawezekana, kwa sababu
Shauri hilo dogo kusikilizwa kwa dharura. Kesi hiyo itatarajiwa kuendelea kusikilizwa kabla ya Juni 23 baada ya serikali kupewa notisi ya shauri hilo na kujibu hoja za upinzani.
Subscribe MCL Digital.